Ni KubwaStudio, mkakosana, mbona mlikosana? Na hiyo kazi huko ufanya.
Hiyo story sana sana huwa sipendangi kuongelea. Sipendangi kuongelea sababu anyway walinikosea sana. Walinikosea juu yani msee unaenda tu kwa studio yako kufanya kazi vizuri naye kama mshaongea kila kitu, but akijaribu kufanya kazi anafanya kazi na madharau, sijui sababu inakuanga gani. Unaona?
So ni Kelech ama nani?
So hapana, si ati ni Kelech, producer, naweza sema tu producer kwa KubwaStudio, producer ni producer Teknixx.
Wa KubwaStudio.
Unaona? Yani
Kama umewasamea ama bado unawadai?
mi hiyo siwezi sema ati nimewasamehe wala nini. Juu kama wanajua wewe wenyewe walifanya makosa, wanafaa pia wanifate waseme, by the way bro, tulifanya hivi na hivi hivi na hivi, so the issue we can solve it as like this and this. Unaona? Juu hata venye niliongea tu na management hata hawakushughulika tu hadi hiyo ngoma kunitumia, by the way, ilikuwa tu kurazi
Nafika kama 15K.
15 naweza kuwa inafika, naweza kuwa inakaribia kufika.
So tuseme ulipeana 15K na kufanya kazi chafu sana.
Iko hapo. Amazina gozina gankolera nga balalalala sibalabako, tambula nange nvimbeko naawe, tabula nange nkwateko naawe, zina buzinyi zina buzinyi, toloba naawe, zina buzinyi zina buzinyi zina buzinyi, toloba naawe, zina buzinyi, sabula Uganda sabula, tabula Kenya tabula, sabula Uganda sabula, tabula Kenya tabula, hota.
Yo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, au sio? Subscribe kwa hii channel JohncenaSilverTV hapo na subscribe kama kawa, kama kalambwanda, kama dawa.
Yo, it's your Born Ben Genius straight out of Uganda 256, na hapa tuko JohncenaSilverTV live at University of Nairobi. Baddest of the baddest, you know Ben Genius, Demi Komi Safi Boy. Yeah, so subscribe on JohncenaSilverTV guys as we go on.
Oe, ni aje ni aje watu wangu. Si mnajua ni JohncenaSilverTV na kawaida yetu ni kama kawaida. Niko na msanii from 256 Uganda. Na naweza kuonyesha muone mjue kazi yake amefanya kazi kama tuwefanya kazi naye pamoja, ni msanii mkali sana. Ni naweza kuwa ni kazi yake Chameleone, huwezi jua. Unaweza muona ni aje bro? Uko fresh sana.
Niaje? Uko fit kabisa.
Wanakuita nani? Unajua hatukujui unaitwa nani?
Mi naitwa Ben Genius, baddest of the baddest, aka Safi Boy.
Ehe, from wapi? Sema unatoka wapi?
Straight out of Uganda 256.
256. Na mbona unaongea Kiswahili?
Kiswahili najua tu sababu ni naishi Kenya kwa saa hii.
So tuseme wewe mkaji wa Kenya.
Siwezi sema ati mimi kwa saa hii ni mkaaji wa Kenya but sio permanent.
So sasa hivi unaishi wapi?
Saa hii tu nakaa hapa Nairobi, Nairobi City.
Nairobi kwenyewe. Na si tuchapie mistari tujue kazi wamefanya.
Mistari ziko mingi sana lakini naweza, mnataka Kiganda ama mnataka Kizungu?
Yenye unasikia ni gani?
Kama Kizungu ni wataka Kiganda?
Unataka Kiganda sisi.
Acha niwachapie Kiganda freestyle kiasi hivi.
Ukiangalia kamera.
Amazina gozina gankolera nga balalalala sibalabako, tambula nange nvimbeko naawe, tabula nange nkwateko naawe, zina buzinyi zina buzinyi, toloba naawe, zina buzinyi zina buzinyi zina buzinyi, toloba naawe, zina buzinyi, sabula Uganda sabula, tabula Kenya tabula, sabula Uganda sabula, tabula Kenya tabula, hotter than fire. Acha tu nisiendelee.
Tabora ndio nini? Hiyo ndio nini?
Tabula inamaanisha tu yani sumbua.
Sumbua. Ulifikia je ukaimba Kiganda?
Yani kufikiria aje?
Na uko Kenya, si mafans wako wengi wako Kenya ama wako Uganda?
Si wako Kenya lakini most of them pia wanapenda Kiganda. Azini kama wewe venye umesema ni wa freestyle kwa Kiganda. Juu nilikuwa nimewaambia kwa Kizungu ama Kiswahili ama Kiganda mnataka nini?
Yeah.
Umedecide kufanya nini ati Kiganda. So pia marafiki wako wa Kenya wenzako wanapendanga kusikia mimi nikiimba Kiganda.
Kiganda.
Yeah.
Na sasa umekaa Kenya kwa muda wa kiasi gani?
Kenya naweza kuwa nimekaa almost like 4 years. Yeah, like 4 years hapo.
Ndio maana unajua Kiswahili.
Hiyo ndo sababu najua Kiswahili sana.
Sasa fanya hivi, chapa mistari ya Kiswahili.
Kiswahili.
Kuna ngoma yako moja inaitwa Fire, sijui ni Fire what.
Mm?
Unaweza ifanya hiyo freestyle tusikie.
Fire love. Fire love, nipe fire love. Fire love, nipe fire love. Nataka taka fire love. Fire love, nipe fire love. When I got you, baby, don't worry. Feel I go yellow like a hodari. Come closer, baby, my totally. Hivyo tu freestyle zinaendanga hivyo short short unajua.
Hivyo tu tayari. Sasa vitu zingine unajua unaimba tusikie unaimba nini?
Eh?
Unaimba vitu zingine hatuelewi unaimba nini bro.
Unajua lazima mjaribu kuelewa pia, unaona? Juu hata kama Kiswahili najua, lakini siwezi imba fluent kabisa Kiswahili yote nini, wa sana sana nachanganya so that pia nachanganya Kiswahili, Kiganda, Kizungu, so three languages pia zote nazichanganya.
Kiswahili na Kiganda sio? Na si umetia bidii sana mpaka ukajua kuongea Kiswahili.
Nimetia bidii lakini wa sana sana pia kuandika mistari inakuwa ngumu za Kiswahili. Najaribingi tu mpaka nikae chini sana ndio niweze kuziandika vizuri.
Sasa huko Kenya unafanya nini? Muziki peke yake?
Huku Kenya nafanya muziki pia na biashara.
So unajua tunaweza taka kujua biashara gani unafanya tukupromote, unaona?
Mi venye unaona tu mi huwa nafanya designs, ma shoes, shoe game. Unaweza ingia pale pia Instagram nipate Safi Boy Shoe Game. Unaweza niangalia pia uangalie ni viatu gani na dealing nazo. Na by the way hakuna kiatu yenye siwezi deal nayo. As long as tu uko nayo kama kwa pick niambiwe bro niaje nataka hii kiatu siwezi kosa.
Kama pia kama yangu unaweza wai moja.
Hiyo naweza pata, hiyo siwezi kosa.
Kwa pesa ngapi hivi?
Hiyo hivi naweza kuuzia kama 35 hivi.
So umeniona kama 35 sio?
Si ati nimekuona hivyo, nimeona kiatu.
Yeah. Na sasa wewe umefanya ngoma kama ngapi kufika sasa hivi?
Ngoma nadhani kuna almost like 13 songs hapo to 15 hapo. Yeah.
Kuna ngoma nilisikia kina Kelech walikufanyia Mombasa, ni KubwaStudio, mkakosana, mbona mlikosana? Na hiyo kazi huko ufanya.
Hiyo story sana sana huwa sipendangi kuongelea. Sipendangi kuongelea sababu anyway walinikosea sana. Walinikosea juu yani msee unaenda tu kwa studio yako kufanya kazi vizuri naye kama mshaongea kila kitu, but akijaribu kufanya kazi anafanya kazi na madharau, sijui sababu inakuanga gani. Unaona?
So ni Kelech ama nani?
So hapana, si ati ni Kelech, producer, naweza sema tu producer kwa KubwaStudio, oh, producer ni producer Teknixx.
Wa KubwaStudio.
Unaona? Yaani ni mtu nilikuwa namuaminia anafanya kazi fiti, anafanyia wasanii kazi yani fiti. So mi nilienda huko nikidhani pia atanifanyia kazi fiti, but nilishtuka tu kuona kazi yenye ananifanyia ni ya kazi yenye sielewi. So hadi hiyo ngoma nilipatiwa, lakini siku release juu ilikuwa ngoma mbaya.
So tuseme ulipoteza pesa tu.
Pesa ilienda tu hivyo, pesa ya bure.
Lakini si unajua music lazima upitie mengi na huwezi kufa moyo, lazima utie bidii sana.
Music lazima juu hata venye ilifanyika hivyo pia niliendelea kufanya ngoma na zingine zikaendelea zikifanya vizuri, so siwezi kufa moyo sababu ya hiyo kitu.
Na sasa kama unaishi Nairobi na nimekuwa najua unaishi Kilifi.
Ha, Kilifi nilitoka kitambo sana. Nilitoka.
So biashara zako siku hizi unafanya Nairobi si Mombasa tena.
Hapana, nafanyia tu Nairobi. Pia Mombasa kuna branches. Yeah.
Iko wapi?
Iko tu, iko pale nini pale Kilifi hapo Charo,
Tusaidie tu. So tuseme hivi unauza viatu peke yake, hakuna unauza vitu, hakuna nguo kama nguo hivi. Juu nilikuwa ukiuza kama mpaka nguo hizi neti za nini za nyumba.
Huku nini huku Nairobi huku na deal na viatu peke yake. Lakini saa huko Coast kuna vitu mingi, kuna viatu, kuna neti, kuna bed covers, kuna vitu mingi ya na deal nazo huko.
Na kama kazi gani mpya tunatarajia sasa hii?
Kazi mpya zinakuja kwa sana, lakini singependa kuziongelea kwa saa hii, itakuwa tu kama surprise. Macollabo zinakuja kibao. Yeah.
So na video gani mpya uko nayo sasa hii? Tuseme kazi kwako iko YouTube.
Video kwa saa hii video mpya yangu ilikuwa ni inaitwa Sinabatinya. Hiyo ni local language ya home. I think before that pia tulifanyanga collabo pia ile ya corona unaikumbuka.
Umefanya na nani?
Nilifanya na JohncenaSilver mwenyewe hapa, mwenye unamuona hapa.
Na ikafanya vizuri sana.
Ilifanya vizuri kabisa.
Kucha.
Yeah, amarira mu rugo ni menshi, reka dukarabe intoki twirinde. Amarira mu rugo ni menshi, reka dukarabe intoki twirinde.
Korona ni adui, korona ni adui, ukikohoa kidogo korona ni adui, nawa mkono vizuri, korona ni adui, kaa kwa nyumba usitoke, korona ni adui, korona ni adui, korona ni adui, ukikohoa kidogo korona ni adui, nawa mkono vizuri, korona ni adui, kaa kwa nyumba usitoke, korona ni adui, korona ni adui, korona.
So hiyo ndo tulifanya. After hapo nikafanya Sinabatinya. Hiyo iko kwa YouTube pia, but nilikuwa nimesimamisha muziki kidogo, lakini nataka kurudia sasa, nataka kuanza kama ya nataka kuanzia kwenye nilisimamishia.
Na naona kazi yako unafanya kazi fiti sana, ndio maana tumesema tufanye kakitu watu wajue Ben Genius ni nani na anatoka wapi, si ndio? Wengine wanaweza kuwa wanakuona wanajua wewe ni Mkenya, kumbe wapi?
Okay, venye unaona tu wengi wakiniona hawezi dhani kama mi si Mkenya ama nini. But mi si Mkenya, so wajue tu hivyo, juu watu wengi wananichukulia tu mi ni Mkenya, but hapana.
Na sasa huko nyumbani music yako wanaipenda sana, wanakusupport kivipi yani? Kama
Music kwetu wanaisupport sana juu wanasemanga ng'ombe ikienda kutafuta chakula inaanzianga nyumbani. So nyumbani niko fiti tu, nashukuru, wananisupport vizuri venye wanaweza. So ningependa tu pia Wakenya wanisupport tu kama ndugu yao, kama neighbor, wanisupport tu, waingie pale YouTube, wasubscribe, wanifuatilie Instagram ya Ben Genius Official, Facebook ya Ben Genius, Twitter Ben Genius. Hivyo tu waendelee kunisupport kama kawaida.
So tuseme nyumbani wanakupea support kubwa sana kuliko hapa Nairobi, Kenya.
Nyumbani wananipea support juu wanajua pia mi ni mtu wa nyumbani, pia wananipea support vizuri.
Sasa neno la mwisho unaweza wapea wenye wanakufuatilia nyuma na wengine wanapenda kazi zako, wengine wanataka wakuwe wasanii. Unaweza wapea support gani? Yani idea gani tu yani wa support iweze kukusaidia?
Kwa mtu mwenye anataka kuwa msanii kama bado hajaanza ama ashaanza, anataka kuwa big artist, anafaa kujituma mazee sana, anafaa kujituma sababu kama mimi mwenyewe nimejituma ili nifike hapa. Juu hapa kuna G Music Competition na singeweza kumiss juu nilipata hiyo idea na nikapata connection, so nikasema tu lazima niende. So kama we ni upcoming huko, unafaa kujituma kitu ya kwanza. Alafu ukishajituma vitu zingine tu zinakujanga zenyewe pia.
Ya mazee, naona unapea advice nzuri sana. Unajua wengine wanadhani wanaamka asubuhi wanakuwa wasanii.
Hapana, hata mi mwenyewe before nianze nilikuwa nafikirianga ukishaamuka tu leo ukienda kwa studio ukitoa ngoma, my friend, kwa nadhani tu unakuwa star hivyo tu. Lakini venye niliona mazee, venye nilishaingia kwa game, nilipata matatizo mingi, shida mingi, mateso mingi, yani unapitia vitu mob, yani ndo uhit kabisa.
Sasa na Kubwa Studio ya Mombasa, na nataka uambie neno moja tu peke yake venye walikufanyia vibaya, yani kama umewasamea ama bado unawadai.
Mi hiyo siwezi sema ati nimewasamehe wala nini. Juu kama wanajua wewe wenyewe walifanya makosa, wanafaa pia wanifate waseme, by the way bro, tulifanya hivi na hivi hivi na hivi, so the issue we can solve it as like this and this, unaona? Juu hata venye niliongea tu na management hata hawakushughulika tu hadi hiyo ngoma kunitumia, by the way, ilikuwa tu kurazi kuku. Yani nilikuwa nawapigia masimu namwambia kama unitumii hii ngoma unataka aje? Juu mi ningewapeleka mbele, unaona? Juu siwezi kubali pesa yangu ipotee hivyo na sijui kazi ilienda aje. So hata kunitumia ilikuwa ni tatizo, sababu ye mwenyewe alikuwa anajua kazi alifanya kazi mbovu. Sababu mbona hawakuweka lebo yao kama hata wanadhani kazi ilikuwa mzuri? Juu angefanya kazi mzuri lazima angeweka lebo yake, lakini hata hakuwa ameweka intro yake, unaona? So it means alifanya kitu tu yenye anajua makusudi tu.
Na sasa unajua ile lazima iwafikie, video lazima itawafikia. So
Nadhani tu pia yeye mwenyewe atasikia na ataelewa ni sababu gani naongea hivi. Yeah.
Na ulikuwa umelipa pesa ngapi?
Kwa sasa siwezi kumbuka ilikuwa do ngapi, but think do yenye tulikuwa tumeelewana tu ndo niliwalipa.
Kama ngapi? Inafika kama 15K.
15 naweza kuwa inafika. Naweza kuwa inakaribia kufika.
So tuseme ulipeana 15K na kufanya kazi chafu sana.
Iko hapo 15, chini ya 15 hapo ya, lakini hawakunifanyia vizuri.
Sasa hii lazima itawafikia. Na kuna wenye wanataka kufuatilia mtandaoni wakujue majina yako YouTube, Facebook nini na nini, TikTok pia. TikTok mwanzo uko TikTok sio?
TikTok niko Ben Genius 256, Instagram I am Ben Genius Official, Twitter Ben Genius, Facebook Ben Genius, alafu YouTube pia Ben Genius. So mfikeni tu pale muweke support kwa sana, alafu pia msubscribe kwa JohncenaSilverTV because kama si yeye pia nisingekuwa hapa kwa hii interview ama kwa TV yake pia. So nashukuru sana kwa kazi anafanya, na mi by the way unajua mi ni fan wako pia.
Na unajua kabisa bro. Unajua support muhimu.
Mi ni fan wako kabisa kutoka Uganda all the way mazee, nakuja tu hapa Kenya pia na kusupport.
Mzee nashukuru. Unajua support lazima tupeane support ndio mtu asonge, wajua hiyo.
Ni kusaidiana tu ya.
Kuinuana. Sasa mazee nashukuru kwa muda wako. Niko na swali moja na kuulizia before tumalize.
Okay.
TikTok ni nini?
TikTok. TikTok. Hiyo hiyo. TikTok. Hiyo hiyo nayo
So umesema uko TikTok wewe, useme tu.
niko, lakini kitu yenye naweza sema tu TikTok nadhani tu ni kama mitandao zingine, ni social media tu pia ya exposure, vitu kama hizo tu ya kusaidia watu wa push kazi zao, vitu kama hizo tu ni kama Facebook, Instagram, Twitter, ni kama tu hivyo. Ya ni site tu kama zingine.
Ni sawa bro, shukrani kwa muda wako, sawa?
Fiti, asante.
Fresh. Ya, kama una watch video usisahau kusubscribe to JohncenaSilverTV. Na si unajua kawaida yetu ni kama kawaida. Leo niko huko University of Nairobi. Sasa kuna interview huko, lazima tuchape ma interview kibao, tusaidie wasanii, tuone kama tunainuka vipi. Na nashukuru sana kwa muda wako.